Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Katika taifa letu la Kenya, kitu ambacho kinaitwa demokrasia imeuawa na utawala huu ambao uko madarakani. Demokrasia na katiba yetu ya Kenya imeuawa na utawala huu ambao upo madarakani, utawala wa William Ruto. Ninamaanisha nini mtazamaji wangu? Nimeshuhudia picha na kanda ambazo zinahuzunisha kutoka upande wa Nanyuki, Laikipia, mahala ambapo mwandamanaji ambaye alikuwa amejitokeza kuandamana kukataa Ebola kuletwa katika taifa letu la Kenya aliuawa na maafisa wa polisi baada ya kutoroka kutoka kwa karandinga la polisi asikamatwe. Polisi wakachukua hatua ya kumpiga risasi. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, asubuhi na mapema ya Jumanne tarehe 9 Juni, wananchi walijitokeza kwenye mitaa ya Nanyuki kukataa uendelezwaji wa ujenzi wa Ebola Center upande wa Nanyuki Airbase. Japo maandamano ya wananchi ni ya kupasha sauti kuelekea kwa serikali, ndiposa serikali iweze kuwasikiliza. Serikali imeweza kuziba masikio na hawataki kuwasikiliza wananchi.
Hadi sisi hapa tunaweza rudia. Cheki, situfungulie hapo. Cheki, situfungulie hapo man. Situfungulie hapo.
Ah, gate imefungwa na mwenye ploti.
Anajeshi garage yote. Ai, karaoke. Leke.
Leke. Wewe ule akishika ule. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya walai.
Ndio ya gas hapa.
Bas, very nice. Hata wao wamejiweka own goal. Wamejiweka own goal.
Eh, nakuja hapa.
Mzungu. This is Kenya.
TIK.
Hey, citizen. Kwani citizen manyoa? Unaogopa?
Sasa kwenye hizi kukurukakara za kukimbizana baina ya maafisa wa polisi na wananchi, polisi hawataki wananchi waandamane na wananchi wanaandamana kutimiza haki ya kikatiba, kukataa yale ambayo wanahisi kwamba hayapo vizuri, kama vile kuletewa Ebola katika taifa letu la Kenya. Kwenye hizi harakati za kukimbizana, polisi walimkamata jamaa mmoja, na huyo jamaa akawadanganya maafisa wa polisi kwamba anapanda kwa gari, lakini akaponyoka mikononi mwa maafisa wa polisi. Huyu ndugu yetu hakukuwa amefanya kosa. Kosa lake ni kujitokeza kwenye mitaa kuandamana kukataa Ebola isiletwe katika taifa letu la Kenya kutoka Kongo, kwenye mkataba ambao Rais William Ruto alitia na taifa la Marekani.
Jana bado mguu imegaruka. Na ameshika westi vizuri na soja. Eh? Ameshika vizuri. Ameshika babu. Vizuri, angalia. Angalia amani.
Panda. Panda kitanda. Panda kitanda.
Saa chache baadaye, baada ya kutoroka kutoka kwa mikono ya maafisa wa polisi, jinsi ambavyo umeweza kuona hapo, ndugu huyu mwenzetu aliweza kupatikana akiwa ameaga dunia. Kwenye picha ambazo ziliweza kupigwa zinaeleza kwamba baada ya kuponyoka mikononi mwa maafisa wa polisi, polisi hawakufurahia kitendo kile, walimlenga kwa risasi ya kichwa na akaaga dunia. Ladies and gentlemen, kwa hivyo katika taifa letu la Kenya ni heri uuawe kwa sababu unapinga Ebola isiletwe Kenya. Ni heri watumie zana za vita, vyombo vya dola, ili mradi musikatae mikataba ambayo waliweza kutia kuleta Ebola Kenya. Ninaomba tuweze kuchanganua hili swala kwa undani, lakini kwanza kabisa wacha niweze kuwashukuru mashabiki wa Kenyan Media, wale wote ambao mliweza kujitolea tukamjengea mama mwenye alikuwa ni mjane aliyekuwa anaitisha msaada wa kujengewa nyumba. Nyumba imekamilika na hatimaye tarehe 9 Juni mimi nimepeana nyumba kuelekea kwa mama. Milango tuliweka, madirisha tuliweka, nyumba yote ilikuwa sawa. Tulimtoa sasa kwa nyasi, tumemweka kwa mabati. Yeyote yule mwenye aliweza kuchangia kidogo chake, kikubwa chake, hicho kidogo na hicho kikubwa ndicho kiliweza kujumuika pamoja. Tukamtoa mama kutoka kwa nyumba ya nyasi, tukamweka kwenye nyumba ya mabati. Huyu hapa akiwarudishia asante, japo alizungumza kwa lugha ya nyumbani, mimi nikatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Watazamaji popote mlipo, ninawasalimu, hamjambo. Asante sana. Ile project ambayo tulianza hatimaye tumemaliza. Yule mama ambaye tulikuwa tunasaidia ndio huyo hapa. Unaona tumeweka milango, tumeboma, sasa kila kitu iko sawa. Ningependa tuweze kusikia neno au jambo moja kutoka kwake, japo ataweza akazungumza kwa lugha ya nyumbani, alafu mimi nitatafsiri. Mung'ina nakiogoteba.
Ngoteba mbuya mono, gaki monkoreire amaya, gaki amaya ntebe gokwana, na Nyasaye na omuya.
Iro. Yes.
Bonsi nabakeire na mbuya mono, ase biaruete naende biirane.
Yes.
Nyasaye abarende kera chingaki chionsi, abagitere na orwaki oruya.
Yes. Yes.
Nyasaye na omuya kabisa, ang'anchete gaki, inche namaete ng'a nimbere enyomba buna eye. Omonene, nere okora aya onsi.
Yes. Sasa mtazamaji wangu, jinsi ambavyo nitatafsiri, amesema kwamba amerudisha ni asante, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakukuwa anatarajia kwamba atatoka kwa hii nyumba ya nyasi alafu aingie hapa. Imekuwa ni miujiza kwake na ndio maana ameweza kuwashukuru. Amesema kwamba mahala ambapo mlitoa muweze kurudishiwa mara mbili au mara tatu zaidi, kwa sababu mmeweza kuokoa, mmeweza kumuokoa tena mmeweza kumtoa aibu. Jamani, unaona nyumba kama hii alafu unakuja hapa, ni jambo ambalo ni la busara. Ami kama Bwana Ezra ninasema ni asante sana. Mnaona jinsi ambavyo huyo mama yupo na furaha kwa sababu ya yale ambayo mumeweza kumfanyia. Mimi sina mengi.
Sasa kitu kinatakiwa haki, kitu kinamisi kwa nyumba ni kiti hata kitanda. Hata kama unataka mtaweza kunisaidia, mnisaidie. Mimi hakuna mahali nitatoa. Nyinyi mnakuwa kama watoto wangu, ndio mtanisaidia. Akorire.
Mtazamaji wangu, jinsi ambavyo umeweza kuona mama ameweza kutoa ombi lake. Iwapo kuna yule ambaye anaweza kambariki sasa hata kitanda hata kiti aweze kuingia nacho kwa hii nyumba mpya ambayo umeweza kumbariki nayo. Iwapo kuna yule mwenye ataweza akabarikiwa, aguzwe kwa njia moja au namna nyingine, Mnaweza mkanituma, mimi ninafika kwa huyu nyanya haraka sana. Sasa hivi una imagine ananiita mjukuu wake. Sasa tumeweza kuunda urafiki mpaka hata nimekaa mjukuu wake. Kwa hivyo yeyote, kama kuna yule mwenye atabarikiwa aweze kuguzwa na jambo moja au lingine, kipata hata kitanda hata kiti, mimi nitakimbiza mpaka hapa. Hapa sasa imekuwa ni nyumbani kwetu, mahala kwingine. Asante sana. Ukitaka kutazama kanda kamili jinsi ambavyo tulimaliza nyumba, kuna channel yetu ambayo inaitwa Ezra's Vlogs Kenya. Pale ndipo nimeweka video zote za ujenzi wa nyumba ya huyu mama. Wale wote ambao mliweza kuchangia, Mwenyezi Mungu awabariki, na wale wote ambao mliweza kututia kwenye maombi, Mwenyezi Mungu awabariki. Mumeweza kusaidia huyu mama, na yeye ameweza kusema kwamba hata yeye sasa ataitwa mama kwenye kijiji, kwa sababu alikuwa anadharauliwa kwamba anaishi kwenye nyumba ambayo inaweza ikaanguka wakati wowote, na sasa hivi yupo kwenye nyumba hata yeye anaingia, mvua ikinyesha anachota maji. Mwenyezi Mungu awabariki, na ikiwezekana lile ombi ambalo aliweza kulitia mnaweza mkamsaidia. Yaani katika taifa letu la Kenya, mtazamaji wangu, ukiandamana na kupinga utawala ulioko madarakani ni kana kwamba unaitisha tiketi ya kwenda kaburini. Wakenya wanajua ugonjwa wa Ebola sio malaria, na ndio maana wanaingia barabarani kukataa uchengwaji wa kituo cha Ebola upande wa Nanyuki. Wananchi walikuwa wanasema kwamba iwapo rais anataka kuwasaidia Marekani, anataka kuunda quarantine center mahala ambapo italindwa, mbona asipeleke hiyo quarantine center upande wa State House kuliko kupelekea watu wa Nanyuki? Sasa Wakenya wakiuliza maswali, we were not even consulted kipindi ambapo walileta Ebola, kujengwa kwa vituo vya Ebola. Despite the court orders, serikali ilisonga mbele na ikaendeleza michakato yao ya ujenzi wa kituo hicho cha Ebola, kumaanisha katika taifa letu la Kenya maamuzi ya mahakama hayana maana. Utawala huu ambao uko madarakani, kuna kitu ambacho nimeweza kugundua, hawatilii maanani maamuzi ya mahakama. Maamuzi yoyote yakitolewa mahakamani, wanaona tu ni kama karatasi, wanayapuuza. Lakini ladies and gentlemen, is William Ruto punishing Kenyans for rejecting him? Kwa sababu rais ambaye anawajali wananchi wake angekuwa ameambia Marekani hapana, hata sisi tunajiandaa kuweza kuzuia hiyo Ebola isiingie katika taifa letu. Hiyo Ebola ni mbaya. Hebu jiulize swali hili, taifa la Marekani kama lingekuwa linajijali, hili taifa la Marekani kama lingekuwa linapenda wa Kenya, mbona hawakupeleka hawa wagonjwa wao kutoka Kongo wawapeleke Marekani waende kupata matibabu kuliko kuwaleta Kenya? Nilimsikiliza msemaji ama ukipenda Government Secretary General wa Marekani akisema kwamba hawataki kitu ambacho kinaitwa Ebola nchini mwao, lakini wameonelea ni vizuri wailete Kenya kwa sababu walipea William Ruto 1.7 billion. Hapa ndipo utaweza ukagundua kwamba viongozi wetu wanadhamini pesa kuliko uhai. Lakini huyu mwananchi mwenye alienda kuandamana, sasa mimi ninajiuliza alikuwa na makosa gani ya kupigwa risasi?
Kwa sababu hata kukamatwa kwenyewe alikuwa amekamatwa tu kwa sababu anaandamana kupinga ujengwaji wa Ebola Center Nanyuki. Eti anapigwa risasi kwa sababu ameweza kutoroka kutoka kwa maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi, nyinyi ni ndugu zetu. Hebu jiulize wewe afisa wa polisi, ukipigiwa simu kipindi ambapo upo kwenye duty, uambiwe ndugu yako amepigwa risasi na afisa mwingine wa polisi, utahisi vizuri? Utafurahia au utakasirika? Huyo kijana ambaye mlipiga risasi akaaga dunia ni ndugu ya mtu, ni baba ya mtu, ni mtoto wa mtu. Kwa hivyo ni kumaanisha maandamano yoyote yakiandaliwa katika taifa letu la Kenya, lazima Wakenya wafe. Au William Ruto alipeana orders kwamba wapigwe risasi ndiposa wananchi waweze kupata uoga wasiandamane tena kupinga ujengwaji wa Ebola Center Kenya. It is so sad.